Punda walimubeba huyu Yesu, na watu walitandika vitambaa, manguo, mikeka kuweza kumkaribisha, maana ni yeye anatosha, ni yeye anaenea. Na sisi tuende kumkaribisha kwa makofi makubwa sana huyu Yesu Kristo. Tukaribishe, tukaribishe huyu Yesu Kristo. Karibisha kwa makofi makubwa sana, piga makofi makubwa sana, tumkaribishe huyu Yesu, Bwana wa Bwana, Bwana wa majeshi. Tapia makofi makubwa sana huyu Bwana wa Bwana. Tuikae. Bwana asifiwe sana. Ninajua ya kwamba yeye iko tu hapa, maana ni kanisa la Mungu, ni kanisa lake, na sisi tuko watu wake, na hizi kazi tunazofanya siku badala ya siku ni kazi za nani? Only huyu ni muumba wetu. Kwa hiyo tunaenda kukaribisha. Najua wengine wako na kimbilia tu, wako munjia, wako na kuya, kusudi tukue kumizo kwe, tukue pamoja na Mungu atende kazi mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuacha watoto wetu. Watoto wetu sijui vinakuwa namna gani, mbona ni wachache hapa? Tutasimama sisi sote watoto, tusimamie limo ya watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu akubariki sana. Banaanza kukuwa na ordre. Moya na anasalimu mkutano. La fois passée kuna mwingine alisalimu mkutano. Na hii juma kuna mwingine atasalimu mkutano. Acha Mungu awabariki kwa oda yenu. Tunasema karibu kwa vijana wote. Wa vijana tutasimamia limoya. Les garçons et les filles tusimamie limoja. Tusimamie limoja kwanza wa aha. Tutamwacha mtumishi wa Mungu Elia atasalimu mkutano. Karibu baba na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Kuna kapicha kenye Elia ikanaonesha hizi siku. Kitumishi ikinaanza kukuya mpola mpola. Unaanza kuvaa mzuri kuonesha kitumishi, na kule mbele utakuwa mchungaji. Kwa kweli Mungu akubariki mtoto yetu. Iko hapa, inatoka hapa. Niko naona picha ya kitumishi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Acha watoto wetu wakuwe hakuna picha ya kijakazi kitumishi ya Mungu. Tunaacha wamama wetu nao watasimamia limoja. Wamama tusimamie limoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tutaacha wababa nao wasimamie limoja, wababa na sisi tusimamie limoja, wababa. Tumwache mtumishi wa Mungu kule nyuma. Sharmasa ni mkutano.
Jambo kanisa la Bwana.
Bwana asifiwe sana. Kuko programu ya wavijana mwezi wote mzima. Kuna kwaka wa programu ya wamama nao tunawapatia mwezi mzima. Lakini mchungaji, programu ya wababa mwezi mzima nasi tujipangie. Na sisi tupange mwezi mzima wa baba tu. Nabo bakuwe mbe. Watoto nao programu yao iko na kuya. Wababa tujipange sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Tunasema karibu kwa mama yetu, ni siku mingi. Acha tumusimamishe tu, ingawaje mama yetu atasimama asalimu mkutano. Mama mchungaji Jerome. Bwana asifiwe sana. Kuna kaneno aliniambia hizi siku Muyeka mama yangu la aseme kolege yangu. Kumbe ikanamuombea juu ni kolege yake kusudi Mungu amupatie maisha. Hata Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Tunasema karibu kwa sisi sote tumeingia. Ninajua wengine wako nyuma na tunajua ya kwamba tutawakaribisha tu, lakini mbele tuweze kusema karibu kwa watumishi wa Mungu. Ni mara ya kwanza umeingia, siku ya 4, siku ya 5, mara ya kwanza unaingia katika kanisa yetu ya FDCI Ushindi Church. Unaweza ukasimama kwa heshima ya Mungu tu, tukukaribishe karibu kama ni mara ya kwanza umeingia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Wako na kuja tu, wako nyuma hapa kwa njiani, wako nafika na tutawakaribisha katika nyumba ya Baba. Tunasema karibu kwa watumishi wa Mungu. Tumeingia hapa, tutamwacha mtumishi wa Mungu Pastor Theo atasimama na mama naye asimamie moja
Yesu ashimwe.
aimbazwe.
Shalom, shalom.
Shalom. Karibu baba na mama, Mungu awabariki. Tutamwacha mtumishi wa Mungu sekretari Asina atasimama.
Bwana wetu Yesu Kristo ainuliwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Apewe sifa Yesu Kristo.
Mama angalia na nyonyesha mtoto atakuja tu kala mingi na tutampokea. Tunaacha mtumishi wa Mungu. Karibu, simama na uweze sema jina yako, tukaribishe katika nyumba ya Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Prophet Ivan.
Atusikie tafadhali.
Kwa majina ni Prophet Ivan.
Karibu baba na Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu, karibu katika nyumba ya Baba. Tutaacha, tuna neema, acha tuache mjakazi wa Mungu ameingia. Leo ametuongoza. Mjakazi, simama na uweze kusalimu mkutano. Tutaacha mchungaji na mama watasimamia hii moja. Tuchape makofi makubwa sana kwa ajili ya mzee wetu. Banange katuna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mama karibu na useme karibu kwa nyumba ya Baba.
Mkama yebaziwe.
Bwana asifiwe sana. Kuikiana nimepata maoni kukamata picha na siku za anaweza nilikuwa na wazazi wangu wametembea kadogo. Ana maoni makubwa sana. Acha Mungu amubariki mara tena naye. Bwana asifiwe sana. Tutaacha waimbaji wa musicien nao watasalimu mkutano mmoja, simame asalimu mkutano. Rufara musicien moja simame wanangi. Banakwaka mukiroro sana. Gaza kisha ingia pale. Wakati kura inaweza kwenda anakwazikaka ni vitu anajienda tai. Haiko kila mtu na kinzi kwenye Mungu alimuplace. Lakini ndio maana kila wakati ndio iko mkiroro na ndio kazi yake hii. Bwana asifiwe sana. Na tutamusia aendelee kuforme watoto wetu, nao sisi sote watoto wa kanisa tujue kupiga nzenze, tupige kupiga kitaa, tusiwe aforme watu, aforme watoto ya kanisa kusudi yeye kama haika litembea kadogo kukuwa mwingine kufanya nini? Wa kupiga nzenze. Hivi walio wa kiroho wamesikia. Acha tusimamie limoe. Tusimame sisi sote, tusimame sisi sote.
Mataifa yote yatakusanyika mbele yake. Una kanisa letu litakuwa kule yake Bwana Mungu. Watumishi nao wataonekana mbele yake Bwana Mungu. Na waimbaji watakuwa kule yake, wataimba, wataimba, wataimba na haleluya. Oh, watacheza, watacheza, watacheza na wataimba, wataimba, wataimba na haleluya. Salimia mwenzako, mfurahie, mwambie karibu katika nyumba. Msalimie na furaha, mwambie karibu nyumba ya Baba. Salimia mwenzako na furaha, kwa kuwa hapa tumekuwa kwa siku moja. Mwambie karibu katika nyumba ya Baba.